E bwana, mara kadhaa tumeweza kumshuhudia Diamond Platnumz akiwa na msanii wake Zuchu kwenye matukio mbalimbali, na ikidaiwa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu siku hizi ni wapenzi. E bwana, hii ni noma sana. E bwana, kama tunavyoona Diamond Platnumz amekuwa akishare mapicha mbalimbali na mavideo clip mbalimbali akiwa na Zuchu, lakini pia tuliona mwaka jana waliweza kwenda wote huko Italy kwenda kuenjoy kwenye maraha mbalimbali. E bwana, sasa habari ya mjini ni kwamba inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alisema anaweza akafunga ndoa na Zuchu. Sasa bwana, kingine kikubwa kilichozuka mjini ni kwamba Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz ama Nasibu Abdul, inaonekana ametia mkazo kwamba yeye hamtaki Zuchu, hajampenda, yani hataki mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. E bwana, sasa kwa kwenda mbali bwana, tumeweza kuona ndugu zake Diamond Platnumz akiwemo bwana Romy Jones, namaanisha RJ the DJ, kama alivyoposti pale kwa Instagram, akiandika kwamba aliposti picha ya Zuchu na kuandika biharusi. Lakini pia tumeweza kumwona dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, naye akionekana kwamba huyu anang'ata na kupuliza, kwamba kuna muda anakuwa anamsifia Bi Zuchu, lakini kuna muda anakuwa kama anamponda fulani hivi. Yani huyu bwana Esma Platnumz yeye ni kama panya anang'ata na kupuliza. Lakini bwana kubwa iliyoweka headlines leo, Mange Kimambi yeye amekuja kutusanua na kusema kwamba hapa ni mapicha picha tu yanaendeshwa, kwamba Diamond Platnumz bwana ni kweli amekufa ameoza kwa mwanadada Zuchu, mtoto wa Bi Khadija Kopa huyu bwana. Na kwa upande wake mama yake Bi Khadija Kopa anazidi kutia moto na kupamba moto na kumwambia mwanaye aendelee kunogesha penzi. Unajua tena kwenye ulaji lazima watu wajiongeze bwana. Basi kwamba ni kama hivyo bwana Mange Kimambi ameendelea kutusanua na kutuambia kwamba Diamond Platnumz yeye amesha fall kabisa kabisa in love na mwanadada Zuchu. Sasa hivyo basi alikuwa anaweka mipango ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini bwana upande mgumu ulikuwa ni kwa mama yake, Mama Dangote Bi Sandra. Yeye anaelekea kwamba hajampenda Zuchu na hamtaki, yani hataki Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Hiyo yote imetokana na Mange Kimambi baada ya kuandika gazeti refu kupitia mtandao wake ama application yake ya Mange Kimambi app ambayo inapatikana kwenye Play Store pamoja na App Store. Bwana, kama ulikuwa hujajua kuhusu hili, wewe pita kwenye page ya Mange Kimambi, pia utaweza kuona maelezo full kuhusu hii app yake ambayo mara nyingi amekuwa akiitumia kuposti ama kutuletea taarifa mbalimbali na matukio ya umbea kutokea hapa nchini kwetu Tanzania yakiwahusu masuperstars. Bwana, Mange Kimambi ameweza kufunguka na kusema kwamba Mama Dangote ni mbaya sana, hamtaki kabisa Zuchu, yani anatia figisu figisu ili Zuchu asiolewe, yani kwamba Mama Dangote hataki ukaribu na Bi Khadija Kopa, kwamba Khadija Kopa asiwe mama mkwe mwenzie ama kama ni mzazi mwenzake kwa watoto wao. Hivyo basi Mama Dangote anaonyesha chuki fulani hivi kwamba yeye hatujajua ni kwa sababu gani, huenda ikawa labda anahisi Khadija Kopa anataka kuchukua mali za mwanaye, kwamba wamzongezonge mtoto wake Nasibu waweze kuchukua mali zake, ama sijajua ni kwa malengo gani. Wote tumeachwa bado kwenye fumbo, hatujui Mama Dangote yeye kwa nini anachukia bwana, hataki mwanaye Nasibu aweze kufunga ndoa na Zuchu. Bwana, hii ni noma sana, lakini tumeshuhudia watu kama kina Baba Levo wameendelea kupamba hiyo ndoa kama tunavyoona, watu kama kina Juma Lokole wao kila siku wanaendelea yani kusifia na kuchochea kwamba Diamond Platnumz amuoe. Lakini pia tumeona pia kaka yake mpendwa Diamond Platnumz bwana mwenyewe anajiita Vice President ama makamu wa rais wa Wasafi, ambaye si mwingine ni Romeo ama Romy Jones RJ the DJ. Yeye ameendelea tu kumsifia na kumuita biharusi, yani kwamba inaonekana yeye bwana RJ the DJ awote huyu bwana yeye kwake amefungua na amekunjua roho safi kabisa kwamba ndugu yake ama mdogo wake Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa na Zuchu. Lakini pia sio hapo tu, pamoja hata na managers wake kama Babu Tale naye pia amekuwa akichangia ama akichochea hili swala na kumwambia Diamond Platnumz amoe Zuchu, kama tulivyoona kwenye comment, Babu Tale aliweza kucomment kwamba ndoa lini, yani kwamba naye hii inaonyesha Babu Tale yeye naye amekunjua roho safi ili kuweza bwana Diamond Platnumz Kufanya nusura bwana aweze kuoa, maana ni muda mrefu sana Diamond Platnumz hajaoa. Kama inavyojulikana, Diamond Platnumz yeye ana watoto tu wanne ambao ni wa nje, yani amezaa na Zari the Boss Lady kutokea Uganda, ambaye kwa sasa makazi yake yapo kule nchini Pretoria, South Africa. Huyu Zari Diamond Platnumz aliweza kuzaa naye watoto wawili ambao wote wako huko huko nchini South Africa. Watoto hao wanaishi na mama yao Zari the Boss Lady. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuzaa na mwanadada mmoja kutokea hapa hapa East Africa ambayo ni hapo majirani zetu Kenya, ambaye dada huyu aendaye kwa jina la Tanasha Donna, dada mrimbwende fulani hivi, superstar wa kule Kenya, ambaye dada huyu yeye alizaa naye mtoto mmoja wa kiume aendaye kwa jina la Naseeb Junior. Ni pacha sana mtoto huyu, anafanana sana Diamond Platnumz. Hata ukiangalia picha zake mtoto ni copy and paste, na anapendwa sana na Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote. Lakini pia sisahaulike kwa hapa nchini kwetu Diamond Platnumz pia ameweza kuzaa na mwanadada mwanamitindo Hamisa Mobetto, mtoto aendaye kwa jina la D Dylan, ambaye pia tumeona Diamond Platnumz akishare picha zake na kumpost kila ifikapo birthday na mambo kama hizo hizo. Bwana, basi ukiwa wewe kama mwanachama ama shabiki wa channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili ipate kwenda viral na kuweza kupata comments kwa watu wengi na kuenjoy pamoja na kuburudika. Bwana, imekuwa noma sana. Asanteni.